Mambo vipi?
Shwari, niambie.
Uko vizuri?
Vizuri kabisa.
Kwa sasa naona uzi umekaa mahala pake vipi na tiketi ipo?
Sawa sawa. Kama kwa sasa rafiki yangu umevaa jezi kama hii, jezi nzuri, jezi bora, jezi ambazo tumetoka kama msimu huu mnang'aa, kila mtu kafurahia swala hilo. Kwa mimi kwanza nimefurahi sana kwenye kutoa jezi kama hizi hapa. Kila mtu ambaye kaziona kazifurahia. Na hii Simba Day ya msimu hii uwanja lazima ujae.
Sawa, kwanza kabla tujafika huko, hii jezi umenunua tayari. Kitu gani ambacho umekiona cha tofauti ukilinganisha jezi hii na jezi labda za msimu uliopita ambazo tayari umewahi kununua huko nyuma?
Kwanza ubora na quality wa jezi ulivyo. Angalia jezi ile pale, angalia na jezi hapa.
Kwa maana jezi za Simba za misimu iliyopita zilikuwa
Zina utofauti. Unajua kila anayekuja mdhamini anakuja na staili zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo huyu jamaa amekuja na staili nzuri, bora quality inaonekana. Unajua? Kwa jezi nzuri, wewe mimi tu iangalie. Unajua jezi nzuri au si nzuri. Jezi mtu yote akivaa inampendeza na mtu yote akivaa inang'aa. Hata ukivaa utang'aa na wewe utapendeza. Kwa mimi nasema hivi, kwanza namshukuru mdhamini wetu. Kweli alisema tulieni, jezi bora zinakuja, ni kweli. Jezi bora zimekuja. Msimu huu ni msimu mzuri. Tumeanza vizuri kwenye jezi, sawa? Tutakwenda kwenye Simba Day, kesho kutwa hapa tunakwenda kwenye ngao na kwenye ligi yetu. Mimi na imani sina shaka, uongozi wangu umetulia, viongozi wachezaji wangu na vile vile wafanye jambo jema kuja kutuletea mtu ambaye kweli ni mtu wa mpira. Huyu mpaka mtu anaamua kufanya kitu kama hiki, huyu ni mtu wa mpira. Mpaka dakika hii nimeona mzigo tayari kwenye maduka tayari ushaisha. Umelezeka, hamna mzigo sasa hivi.
nilikuwa nasikia kuna watu wanasema kwamba uzi ungeuzwa hata 100,000.
Lazima sawa kimoja tu. Hata milioni ingeuzwa. Hata milioni ingeuzwa.
Yaani uzi wa Simba.
Na watu pia hivi ushakunywa jezi quality ya nili ya Arsenal au ya Manchester quality. Bei yake yani.
Tiketi zinapatikana kwenye hili
Kama 500 fulani.
Yeah?
banda jeupe.
Bei yake yani kabisa quality bei yake kwenye 100 kwenda mbele.
Tiketi zinapatikana kwenye hili banda la matangazo.
Kwa hiyo unasema huu uzi na wenyewe ulikuwa na hadhi ya
Lazima sababu na jamani mtu wa mpira ndio maana kama kuweka bei ya kawaida kila mmoja angeweka juu, na angetaka makubwa zaidi, angeweka juu zaidi.
lakini angekuwa mtu wa maslahi.
Kwa sababu jamaa anaelewa watu wanataka nini na watu wapenda nini. Kwa maana akaweka chini watu kila mmoja afanye nini apate. Ni jambo zuri sababu kaangalia Watanzania hali zao, maisha yao tulivyo, ushaelewa. Kwa lazima aende na hali ya maisha ilivyo. Kwa mimi nasema ni jambo zuri, ni jambo jema kwangu mimi.
Sawa, kuelekea kwenye Simba Day, tukio gani ambalo unalisubiri zaidi kwa hamu ama kitu gani ambacho wewe kinakutoa roho unatamani kama ifike hivi ili angalau upate kufurahi?
Kwanza kwenda kuna timu yangu ikoje? Nataka nione timu yangu ya msimu ikoje. Wachezaji wangu nataka nione kweli wako serious msimu huu. Sababu ni msimu ambao tunataka tuishe heshima katika kwenye klabu yetu. Msimu huu tunataka ngao irudi nyumbani. Msimu huu tunataka ligi ya NBC irudi nyumbani. Msimu huu tunataka pia klabu bingwa Afrika tufike mbali, aidha finali au ikiwezekana vile tuchukue. Kwa mimi kila mmoja anatamani kwenda Simba Day, kwenda kuna wakina Sowah, wakina Maema, ili ni kweli wachezaji wana quality. Ni kweli wachezaji wana ubora. Ni kweli kikosi kocha alivyotaka kweli kikosi sahihi. Sababu kocha kaomba yeye wachezaji fulani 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 wote kapewa. Na sababu kila mmoja hata mimi pia natamani ifike muda nikagae timu yangu ina ubora ule ambao mimi nautaka, na msimu kweli heshima itafanya nini itarudi. Sababu huwezi ukaongea pembeni kama uliona timu yako ikoje, sawa? Kwa mimi nataka nione timu yangu kwenye Simba Day. Wachezaji wote wacheze. Kikosi cha kwanza, cha pili, chote tuone nani ana uwezo nani hana uwezo. Uje mchezaji kwenye pitch utamjua. Huyu mchezaji au sio mchezaji. Anajulikana mpira ni mchezo wa wazi.
Sawa, sasa kocha amenukuliwa akiwa anasema kwamba anataka mchezaji mwenye X factor, anapungukiwa kidogo eneo hilo. Wewe ukiangalia kwenye aina ya Simba wachezaji waliopo, hamna mchezaji labda mwenye kitu fulani cha ziada cha tofauti ambacho binafsi kinaweza kikaamua matokeo na vitu vingine.
Unajua kocha ni ndio mtu ambaye anakaa na timu, ni mtu ambaye anajua quality na wachezaji ukoje, na yeye ndo anajua pale kuna mapungufu hakuna mapungufu. Kwa hiyo yeye kaona aongezewe mtu. Kwa nini? Ili katika safu yake ya ushambuliaji mtu ambaye ana uwezo mkubwa fanya wa kufunga. Kwa mimi nasema hivi, hao waliokuwa kina Sowah ni wana uwezo mkubwa, sio kama wabaya, lakini sababu yeye mwenyewe ndo kocha na yeye mwenyewe ndo ali mwenye mtazamo, na mimi nimeona viongozi wangu wamesema wataongezea mtu. Surprise itakuwa kwenye Simba Day na wetu mdhamini wetu naye kasema naye kuna mtu naye anakuja naye kwa Simba Day kuja kumuona ili tufanye nini? Tumpe yale ambayo kocha anafanya nini anawataka. Kama lawama baadaye tukikosa ngao, tukikosa ligi, tukikosa kwenye klabu bingwa, wasilaumu viongozi, maana hizi timu mbili zilikuwa hazifanyi vizuri, wakimbia kwenye uongozi.
Mwenyekiti fulani hafai, mbaya na nini na nini, lakini kocha mwenyewe kaomba, anataka wachezaji fulani apewe. Sababu lawama baadaye lawama ziwe nani kwake yeye. Kwa mimi nasema kama anataka mtu ambaye wa pale wa kumuongezea, na vile nimesikia viongozi wangu wamesema watamuongezea. Kwa hiyo surprise itakuwa kwenye Simba Day. Kwa hiyo hii kwake aondoe shaka, aondoe hofu. Kikubwa tu sisi msimu huu nia na mazumuni matokeo. Matokeo kwenye ngao, matokeo kwenye ligi na kwenye klabu bingwa, ili tutoe ile sasa wasiwasi wa mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba wanaumia almost miaka 4 ni mingi kaka. Kukosa kana miaka 4, kukosa ubingwa, kukosa vitu vingi, kukosa ngao, kukosa nini, tunafungwa na Yanga kila kucha. Kwa hiyo ina maana safari hii ndio maana watu wameongea hivyo ili yeye za kocha atujue anakosea wapi. Watampa kile kitu ambacho anachotaka yeye. Sasa kwenye pitch sasa yeye mwenyewe ndio sasa aamue. Shaelewa? Na viongozi wa Simba wamezamilia, wana nia thabiti, wana nia nzuri ya kumwachia nini ambacho anachotaka yeye. Nia na mazumuni, ushindani uwe mzuri na timu iwe kwenye ubora wao.
Na ikitokea msimu labda mmeshindwa kupata taji hivi kidogo, itaeleweka kama ile?
Unajua kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Mimi na kwangu na mashabiki wengine wana kwake.
Na hapa sasa tunataka wa kwako.
Kwa kwangu mimi mpira una vitu vitatu. Sawa? Mnaweza mkawa na malengo katika msimu, lakini malengo msimu yakapotea. Sawa, lakini sio jambo zuri. Sababu nia na madhumuni msimu malengo yafanye nini? Yatimie. Kwa mfano kama tukikosa malengo yetu, tutajua wapi tena tumekosea wapi tena.
Na ukitazama uwezekano wa kukosa malengo kama unauona hivi,
Kukosa malengo? Ah kaka, kukosa malengo wakati tumeanza na jezi nzuri. Malengo yanakoseka vipi? Yaani ishara njema, ishara nzuri. Angalia mnavyoanza. Jambo lolote ambalo mnavyoanza, mnaanzaje? Simba kaanza vizuri. Kwenye nini? Kwenye jezi. Simba ukitaka kujua kama kweli msimu tuna ngao inapatikana au ligi inapatikana, yani tathmini nzima kwenye Simba Day.
Pale ndo tunamaliza kila kitu.
Sasa pale mtu anajua mpira ndio pale, sasa pale ndio tunajua Simba hii kweli ina uwezo ya kumfunga Yanga, Simba hii kweli ina uwezo ya kuchukua NBC, Simba hii kweli ina uwezo ya kufika kwenye klabu bingwa finali, inawezekana.
Finali.
Pale ndio tutakuwa ubora wa wachezaji wetu, kweli wana uwezo huo.
Kwa tusubiri Simba Day.
Kwa hiyo msio na hofu, msio na shaka, watu wamejipanga, wanachama na wapenzi wote na Simba. Kikubwa tu wakati tiketi kwa wingi ili uwanja ujae, wakaone Simba yao ikoje. Kama Simba kweli ina malengo au Simba ina malengo katika msimu wao.
Sawa, mimi bana nilikuwa natamani na jamaa zangu walikuwa wananiambia kwamba wanatamani sana kuona kidogo Yanga apati matokeo kwenye ngao. Sasa hapo tufanye nini cha ziada vipi? Au tupige pige dua labda mtu kama Pacome akosekane, au unafikiri mbinu gani nyingine inaweza ikasaidia?
Pacome ni mchezaji wa Yanga. Wewe mbona unasema Pacome peke yake? Mbona usemi soya?
Sio sema yule ndo hatari, yani akosekane ili
Mimi nataka Pacome acheze, Mzize acheze. Wote wacheze ambao nyinyi mnaona quality wa Yanga wote wacheze. Alafu Simba naye aeke wote quality wao, tuonyeshane uwezo. Pacome simkatai. Pacome ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa sana. Hamna mtu ambaye anamkataa Pacome. Kikubwa zaidi wacheze wote. Na pia tucheze wote. Na kwenye pitch tuonekane nani ambaye anaweza hii game akashinda, nani ambaye hii game hii hawezi akashinda.
sawa.
Lakini mimi na kikosi changu kiko vizuri.
Una uhakika.
Sina shaka, ondoa.
Ila unampenda Pacome, unavutiwa naye.
Ana uwezo, ni mchezaji mzuri, ana uwezo.
Ni mchezaji mzuri. Akipata nafasi ya kuja Msimbazi anaanza.
Yaani mtu ambaye mwenye uwezo lazima umsemee. Pacome ana uwezo huo.
Na mimi nakuona ni mkweli, ndio maana nakuuliza maswali haya.
Pacome ana uwezo kucheza timu yoyote.
Hata akija Simba anaanza.
Simba anaanza. Kwa nini sana uwezo? Yaani kikubwa tu kocha anajua nani mwenye uwezo anaweza akaanza pale. Kipa Pacome ana uwezo. Sio tu Simba, akaenda Azam, akaenda si wapi wapi wapi. Kote akaenda anaweza akaanza. Huo ni ukweli wangu.
Shukrani sana.
Lazima tuweke vitu wazi. Lakini msimu huu ondoa shaka. Msimu mzuri, msimu bora, msimu wa vikombe, msimu Simba hii ina quality nzuri, ina jezi nzuri, ina wachezaji wazuri, viongozi wametulia, hata wanachama unaona wote wametulia. Kila mmoja anatamani kuona Simba yake ikoje. Na taswira nzuri inakuja kwenye Simba Day.